Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mudrik Ramadhan Soraga, ameeleza kuwa Mji Mkongwe ni mji wa kuvutia kwani unaleta haiba kubwa katika nchi. Ameyasema hayo wakati wa kukabidhi vyombo vya kuhifadhia taka dustbin kutoka kampuni ya Infinity Foundation kwa mamlaka ya Mji Mkongwe. Pia amesema Mji Mkongwe ni kuwekwa miji hatarishi.
Tuko katika mwendelezo wa harakati mbalimbali ambazo zimetekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha kwamba mji wetu mkongwe unaendelea kuwa ni mji wa kupigwa mfano katika kuvutia utalii, lakini vile vile unaendelea kuwa ni mji ambao unakuwa safi na una maintain haiba yake kama vile ambavyo inavyotarajiwa. Tukio letu hili la leo linatuleta pamoja na kampuni ya Infinity kupitia foundation yao Infinity Foundation ambayo inaongozwa na chairman wake ndugu Sam, ambao wamekuwa wadau muhimu sana katika kushirikiana na serikali katika miradi mbalimbali ndani ya mji wetu huu mkongwe. Kama mtakuwa mmepata fursa ya kujitembelea katika mji wetu hivi karibuni, mtaona miradi kadhaa ambayo inatekelezwa na kampuni hii ya Infinity. Lakini pamoja na uwekezaji huo, wameona wasisite hapo kama sehemu ya kufanya kitu kinachoitwa corporate social responsibility. Wameamua pia kutusaidia katika kutoa huduma hizi za madustbin ili kuweza kuendeleza mji wetu kuwa safi, lakini vile vile uendelee kuwa ni kivutio muhimu kwa watalii ambao wanakuja katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Tukio letu hili tunatarajia kupokea madustbin kama ambavyo mnajionea hapa zaidi ya 250 ambapo yatatapakazwa katika maeneo mbalimbali ndani ya mji wetu huu mkongwe, na dhamira kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia usafi, lakini vile vile watu wana sehemu ya kutupa taka zao badala ya kwamba taka zinakuwa zinaenea kila pahala. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu na tunabudi kumshukuru ndugu yetu Sam kwa moyo wake huu wa kujitolea, maana angeweza kuishia tu katika uwekezaji akatengeneza faida yake akaondoka zake, lakini kwa moyo wake akaamua kwamba pamoja na uwekezaji ambao unaofanya, wacha pia nichangie katika juhudi ambazo serikali imeamua kuzifanya. Kwa hiyo hili ni jambo jema na tumeona kwamba tuwahabarishe wananchi wetu wa Zanzibar ili pia na nyinyi muweze kupata taarifa na kujionea wenyewe jinsi gani kazi ambayo inafanywa na mamlaka ya Mji Mkongwe katika kusimamia mji wetu huu. Lakini vile vile nichukue fursa hii kumpongeza sana DG kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya ya kusimamia mji wetu. Tunajua hatujakukabidhi kazi nyepesi, lakini tunaamini chini ya usimamizi wako basi mamlaka pamoja na Mji Mkongwe wenyewe itakuwa ina mwelekeo mzuri na mifano bora tunaiona kama ambavyo tunavyopita na kujionea miradi yetu hii ambayo inaendelea. Serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba tunafanya mageuzi ndani ya Mji Mkongwe. Tukumbuke kwamba Mji Mkongwe ni sehemu ya UNESCO. Kwa hiyo kuna taratibu zake, kuna kanuni zake, kuna misingi yake mingi sana ambayo inatakiwa izingatiwe. Jambo la mwisho ambalo tunalihitaji kama serikali ni kuwekwa katika miji ambayo ni hatarishi. Ukishaingia katika miji ambayo ni hatarishi, maana yake hata katika swala la utalii unaathirika. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunachukua juhudi na tunakuwa wakali katika kuhakikisha kwamba nidhamu inasimamiwa ndani ya Mji Mkongwe ili tusirejee katika ile world in danger, kwa sababu haitusaidii tukiingia katika orodha hiyo katika swala zima la utalii, lakini katika swala zima la shughuli mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanyika katika mji wetu huu mkongwe. Kwa hiyo hizi ni hatua chache miongoni mwa hatua nyingi ambazo tunaendelea nazo. Tumesema kwamba tunataka tuupendezeshe mji, tuongeze shughuli kwa watalii wetu kuendelea kuzifanya, na ndio maana sasa hivi kupitia wenzetu wa Infinity pia tunatengeneza mabustani mbalimbali. Tumeanza na bustani ya Mnazi Mmoja, tunatengeneza sasa hivi bustani pale Africa House ambayo iko mbele kwetu pale, lakini tutakuwa tunatengeneza bustani Malindi na sehemu gani nyingine DJ?
Na Jamhuri Garden vile vile pamoja na uwanja Mnazi Mmoja biidhnillah. Kwa hiyo tuna mipango mingi sana ya kuweza kuboresha haiba ya Mji Mkongwe, na hakuna haiba nzuri na yenye kivutio kikubwa kama kutengeneza sehemu ambazo watu wanaweza kukaa wakapumzika, wakapata upepo, lakini vile vile wakapata kikombe cha kahawa cha kunywa na kuenjoy mandhari ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo hii ni dhamira ambayo tulikuwa nayo, na kipekee nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu bila yeye na miongozo yake haya yote pia yasingeweza kufanyika. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana na nzuri na yenye kupigiwa mfano, na kwa kweli amekuwa ni chachu katika kuhamasisha hata mamlaka kuweza kubadilika hata mwenendo wa jinsi ambavyo inafanya kazi. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri, afya na siha njema, aweze kutuongoza maradufu zaidi katika siku zijazo.
Naye mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Uhifadhi na Uendelezaji Mji Mkongwe Zanzibar, Ali Saidi Bakari, baada ya kukabidhiwa dustbin hizo ameahidi kuwa watayaeneza sehemu ya Mji Mkongwe ili kuhifadhi taka zao. Hata hivyo, amewataka wananchi wadumishe usafi katika Mji Mkongwe kwani atakayetupa.
Ilimkabidhi Mheshimiwa Waziri wa Utalii Mheshimiwa Soraga madustbin 250 kwa ajili ya matumizi ya kukusanyia takataka katika maeneo ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo madustbin haya tumekabidhiwa sisi na Mheshimiwa Waziri, na sisi tunachoahidi kwanza kwamba kwanza tutaeneza katika maeneo yetu ya Mji Mkongwe, na hususan tutaanza maeneo ya barabara kwa lengo la kuhakikisha watu wanaotembea kwa miguu basi wanaweza kuhifadhi taka zao wakiwa wanatembea kwenye njia zetu. Lakini jingine tutaweza kuzisambaza dustbin hizi katika maeneo muhimu ambayo wananchi wanaweka taka ambazo hawana sehemu za kuwekea taka hizo. Lakini jingine muhimu ni usalama wa hizi dustbins. Dustbin hizi tutakuwa tunazitumia kwa kupitia kampuni yetu ya usafi, na tutakuwa na tunazifunga hizi dustbins siku hizi chini kwa ajili ya kuepusha kuibiwa na watu ambao wana mikono ya kudokoa dokoa vitu vya plastiki na vitu vya chuma. Kwa hiyo pia tunaziangalia kwamba tutazihakikisha tunadhibiti kwa kuzifunga chini ili zisiweze kuchukuliwa kirahisi, katika kuhakikisha kwamba hii juhudi ambayo imefanywa na wenzetu na sisi tunaithamini, hiyo jambo lazima tutalifanya. Lakini sambamba na hilo, tunaomba kuwaambia wananchi wote tuendelee zaidi kudumisha usafi, na kwa sababu tutakuwa na sababu ya kuweza, hatutakuwa na sababu ya kutupa taka chini sasa kwa dustbin hizi, ukichanganya na dustbin ambazo zipo mitaani sasa hizi. Kwa mamlaka sasa itatekeleza kwa vitendo ile sheria ambayo ni sheria ya mamlaka ya serikali za mitaa ambayo tunaitumia sasa hivi za kosa la mtu kusababisha au kuchafua eneo la mji, na faini yake kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa ni 50,000 kwa mtu ambaye anachafua mji. Kwa hiyo hapa mwanzo tulikuwa jambo hili hatujalipa mkazo kwa sababu mtu alikuwa na sababu ya kusema kwamba hakuna sehemu ya kumwagia taka. Lakini kwa dustbin hizi maeneo ya kumwagia taka yatakuwa yapo katika umbali wa karibu ya kuweza mtu kutembea na akaweka taka zake humo, kwa hakutakuwa na sababu yote ya mtu kutupa taka ovyo. Kwa hiyo ningeomba nitoe wito kwa wananchi tuweze kushirikiana kuhudumisha usafi, lakini kwa wale wachache ambao watakuwa bado wanahitaji kupata elimu ya vitendo, kwa maana kuweza kuwapa adhabu kwa watakapochafua, basi mamlaka haitosita kufanya hivyo. Tutachukua hatua kwa mtu yote ambaye tutamgundua na tutathibitika kwamba kamwaga taka katika maeneo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo baada ya hayo tuseme tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutupatia msaada huu, lakini pia tunashukuru kampuni ya Infinity Developer kwa moyo wao na wao kuweza kuisaidia serikali, na hii ni katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Tunajua Mheshimiwa Rais hakuna kitu ambacho kinamkera kama uchafu.
Sambamba na hayo, Samuel Saba, mkurugenzi wa Infinite Foundation, amesema kuwa imeona ipo haja ya kudumisha usafi wa mji huo ambao wengi hufika kwa mahitaji mbalimbali ndani ya Mji Mkongwe.
Stone Town is the most cultural and historic part of Zanzibar. It's situated here as a UNESCO World Heritage Protected Site, and it does its part, of course, with being the most frequently visited part of Zanzibar from all the different tourists, residents, people from mainland and everywhere abroad. It really, aside, of course, the island is quite big. Stone Town in itself really does represent Zanzibar. And we've been honored, of course, to be able to do our small part in doing A little bit to clean it up, inshallah, with the support of the government over here and His Excellency Dr. Hussein Ali Mwinyi, the President of Zanzibar and Chairman of the Revolutionary Council. We are looking to do a lot more good work here in the island and very specifically here in Stone Town. Once again, I would like to stress the point that, in our view, Stone Town really is the face of Zanzibar, and we want to do our part as Infinity to really help give back to the community as much as possible through the many initiatives that are going to be undertaken in our foundation, the first of which you've seen here today. And inshallah, there's going to be many, many more to follow, which we'll be very excited to be announcing in the next coming days and or weeks. Once again, I would like to give my big thanks and support to the government over here for all of their continued support, without which we wouldn't be able to do all the good work which we're doing here in Zanzibar.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP.